Everyone, welcome back to another episode of The Board. On today's episode, we have a guest. Yeah, he's more of a business person. He will be sharing his story of how he started his business, how things are going on. Na ni student tu hapa Meru University na biashara yake inaendelea poa. So without wasting time, let me introduce to you Mr. Kamau Luku Best.
Thank you.
How are you?
I'm very fine.
Una feel aje uko hapa leo?
Nasikia tu fiti. Thank you very much.
You're welcome.
Thank you.
So nataka uambie si guest, sorry, uambie audience wetu wewe ni nani, like ujiintroduce vizuri kwao.
Okay, hi everyone. My name is Simon Kamau, alias Kamau Luku Best. Mi na work na biashara ya mtush, kuimport bales and bado kuuza retail and wholesale. And I'm a student hapa tu kwa Ishud, Meru University, Computer Science.
Wow. Karibu sana huko The Board Podcast. We love visitors. Yeah. So umetuambia unafanya biz ya mitumba. So nitaanza na kuuliza kind of funny question. Ni kitu gani ushaipata funny kwa hizo bales ndani? Like umefungua bale ukapata ka kitu funny, ni nini hiyo ushaipata funny kwa bales zako time umeifungua?
Kwa bales unaweza pata vitu mingi, so kuna vitu funny funny unaweza pata. So ningetaka kujua ni kama in terms of nguo ama any other thing.
Ya kanguo ama any other thing tu ushaifungua ukapata funny. Yeah, like ukaona ni funny kwako.
Mi kwangu nishaipatana na a bale nilikuwa tumechukua ikiwa imeandikwa sweatpant, but vile kufika hapa ilikuanga na vitu tu, kuna sweatpant tu zenye si sweatpant, unaona? For example, unaweza pata mapajama, unapata mashorts zimeraruka, unashangaa zilikuwa wapi.
Okay.
Yes.
Sawa, now tell us about your journey, how you started, venye ulianza hiyo biashara yako ya mtush, ya venye ulijipata hapo.
So biashara yangu nimeanza tu juzi 2022, nikiwa first year.
Ulianza biashara ukiwa first year? Okay.
So ilikuwa hivi, nilikuwa na tulienda long holiday ya kwanza. Ya kwanza. So tukiwa first year kabisa, ni idea tu nilikuwa nayo. Naweza kuwa nakuja hapa hivi center, nakuja na mtushi yangu, nafungua pale watu wanabuy, so ilikuwa tu idea. So vile tuenda long holiday, nikaenda nikapiga piga tu makazi huko mtaani. Then sasa siku ya kurudi nilikuwa na 10,000.
Oh, so like venye tulienda long holiday, ukaenda ukafanya tu biashara twingine apart from mtumba.
Ile tu hustle ya kawaida kuingia mjei, vitu kama hizo. Then nikakuja na hiyo 10K, so sikuwa sure kwenye naenda kuchukua bale yangu. So ikabidi nimetoka home, nikapita kwanza Nairobi Gikomba. Hapo ndo nikaenda nikapata bale ya 8000, nikakuja nayo.
Oh. So ukakuja ndo ukaanza kuziuzanga sasa.
At first nilikuja nayo nikaingia nayo kwa nyumba. Sikuwa jua nitauzia wapi actually.
Yeah, hukuwa na place ya kuuzia.
Sikuwa jua vile nitaanza, but already nilikuwa nayo kwa nyumba na hiyo na bale ndio hii. Niko hapa, so nafaa nijue vile sasa hii bale nitaifanyia nini. Hata sijui kitu iko ndani, but nilikuwa najua ni sweatpant, but sikuwa jua zinakaa aje.
So bale yako ya kwanza ilikuwa sweatpants. Ulienda ukanini sweatpants.
Ilikuwa sweatpants.
Like huko unaogopa na ile fear ya na nikichukua bale na haina hizo vitu nataka, kama wewe ndio ulienda ukachagua?
Sikuchagua juu normally bales huwezi jua, huwezi chagua. Kama unataka kuchukua bale, kuna customers wenye wanachukua bale zingine zenye si full au wanaweza chagua. Lakini sasa wewe mwenye unachukua bale full inakuwa tricky kidogo kuchukua, kujua kitu yenye iko ndani. So mi nilichukua tu nikiomba tu. Niko tu naomba.
Ulikuwa umeshikilia tu hivi.
Nimeshikilia tu isikuwe ati kitu yenye niko nayo hapo.
Usipate ni juu nishaipata stori za watu wakisema like unachukua bale unapata ni Matangari tu.
Hiyo si ati hiyo si kitu yenye iko. Hiyo ni kitu yenye unaweza pata hata ushtuke tu.
Na hiyo time ulikuwa unaenda hiyo first time Gikomba, ulikuwa na mtu anakuguide venye utaenda ama ulienda tu ukajijaza tu ukaenda we mwenyewe?
Okay, tunasema mashida ni za wanaume. So mimi nilitoka tu nikaenda, mi sikuwa na like ati msee najua. Actually, ilikuwa my first time kuingia Nairobi.
Oh, wow.
Ilikuwa tu kuingia tu Nairobi peke yangu, unaona?
Yeah. Okay, so after umechukua hiyo bale ya kwanza ilikupelekanga aje after umefungua?
Haikuwa mbaya. Haikuwa mbaya. Mtu wa kwanza kununua alikuwa jamaa tunasoma na yeye. Juu nilimuita kwa nyumba. Nikamwambia, "Mzee, niko na vitu fulani hapa nauza, maybe zinaweza kubamba." So yeye akakuja akazicheki, akachukua tatu, akamuuzia 3 so 3 so. Akaniachia 900. So, unaona sasa kwa ile 8, ni sasa niko na at least naweza natafuta 71 kwa pesa yangu. So huyo ni yeye alinifungulia biashara.
So far so good.
So far so good. Haikuwa mbaya.
Wow. So hiyo journey imekuwa aje?
Okay, siwezi sema imekuwa rahisi, na siwezi sema ni ngumu. Imekuwa tu time yenye kuna noma, najaribu kusolve hizo ma issues. Time yenye kuko fiti, nayo nayo hivyo tu, like, imekuwa hivi, hakuna yenye ishaikuwa ati ni smooth, ati imekauka yote ama imekuwa nini hivyo.
So sometimes kuna time unapata sales ziko juu, sometimes zinateremka. Oh. So sahii unauza hadi bales zenyewe? Sahii umeacha, uliuza like hizo nguo nguo for how long before uanze sasa kuingia kwa bales zenyewe?
Okay. Sasa hapo mahali nilikuja na hiyo bale ya kwanza, nilikuwa naingia 2.1. Ilikuwa 2020, 2023, mwezi wa 9 ndio tulikuwa tunaingia 2.1. So after 2.2 tukienda home, ndio nikaenda nikafikiria nikaona, juu ina make sense. Ina make sense kukuwa na nini, hii kuuza mtush, na niko na mtush si mbaya. Ikabidi sasa nimeamua sasa kutafuta sasa kuongeza do yenye nilikuwa nimepata hapo. Niongeze nichukue bales zangu, mimi nianze kuuza bales.
Unauza bales sasa.
Sasa niuza bales.
Aya, kuna swali nilifaa niulize mapema. So hiyo jina Kamau wa Luku Best, ulikuja aje na hiyo idea ya hiyo jina yako?
So hiyo, tukianza hapo, vile sasa nimekuambia vile tulianza. Mi nilikuwa tu nauza tu kawaida tu, nikajua tu hata wangeniita tu Kamau wa sweatpant. Unaona? Nilikuwa nauza sweatpants mingi sana sana. So majamaa wangu tu hawa tu, the circle of friends hao mi niko na wao. Kuna jamaa anaitwa Charles. So ni yeye alikuja akaniambia, "Na hii luku ni best, man." So mi nikaona, sasa mi unaweza niita hata Kamau wa Luku Best. Na hivyo ndio Na hivyo ndio ikashika sasa.
Hivyo ndivyo jina ikashika. So mapema ulikuwa Kamau wa sweatpants ama?
Ningeitwa hivyo, but haikai jina noma, unaona?
Plus inakaa ni kaa tu una deal na sweatpants.
Sasa ikabidi sasa. So ikafika place, ukisikia ni Kamau wa Luku Best, watu wengine wanaitisha jezi, wanaitisha vitu zingine. Hata sometimes tunaleta pia vitu mpya mpya ukitaka, of which hiyo si area yetu, lakini sasa juu una trust Luku Best, tunakutafutia hiyo luku yako. Hata kama si tutapata kitu, tunakuletea tu juu ya brand, unaona?
So hii kazi yote unafanyanga ukiwa peke yako ama kuna watu wanakusaidia?
For now, like, kuna vile tumepanga. So kazi ni yangu. Na niko sasa na watu wengine, tuko na watu wengine watatu. So hawa ni wasee wangu wenye kama siko, kama ni kwa store, wako hapo. Kama ni huku hivi Nchiru, tukifungua hizo bales, although hatufunguagi kila time. Time tumefungua bales, juu si tunafungua bales mzima mzima, saa zingine tano, sita hivyo. So time hiyo kumeshika hii side, kuna wale wasee wenye wako hapo. Siwezi waita employees, Si employees.
Ni wanakusaidia.
Ni wasee wangu, like ni hii sacco yangu.
Yeah, na hii sacco yako inakusupport sana.
Eh, sana sana, juu tukifungua kama hiyo ni hiyo bale, tumefungua bales kama the last bales tulifungua bales tano. So hizo bales zitakuletea up to 80 or something. So unaona hiyo time mkishachukua hizo pesa vizuri, mkifika sasa venye mlikuwa mmetarget kama ni 80 or something, ikifika kama 80, sasa ndio tunajua sasa hii pesa nawapatia hii share na hii na hii. But hawa si watu wa kuniambia ati kila kila jioni ati nipatie hii, juu si kuwa employ. Actually ni wao Wananikumbushanga, wananiambia, "Eh, twende tukafungue," ama wananipea psych ati leo tufungue mapema, unaona?
Wasee wako. Yeah, hao marafiki wako tunawahitaji kwa kila mtu akiweza pata rafiki kaa watafika mbali.
Sana.
Kwa hii biashara obviously kuna challenges zinakuanga. Yeah, so name some of the challenges unapitianga.
Some of the challenges ni for example nimeuza tuseme, okay, tuanze na retail alafu tutaenda wholesale.
Wholesale, yeah.
So hapa kwa retail tumefungua bales tano. Okay, imeenda fiti, tumeuzia wasee, tumepata hiyo pesa yote na profit na nini, na kuna saa zile zimebaki zile za soso. Saa zingine unaweza pata tumeweka ofa ya soso hapo hivyo. Na sasa hizo huwa hatuhesabu hiyo ofa ya soso. Tukiuza hiyo so mbili, so tano hiyo siku, hiyo ni pesa tu ya hayuko kwa hesabu yetu. Hiyo ni pesa tu ya hapa tu nini. So ile ka for example tumepata kama tuseme 80,000 iko hapa, saa zingine tunaweza tumia yote, unaona? Ama tuchukue niongeze bills huku sasa zile za stock, ile wholesale. Unaona zina take time before zifike juu tuna import. So unaweza pata tunakosa zile zenye tutaleta. Hiyo ndio challenge. Tuko challenge ni vile tutachukua bales zingine tukuje tufungue na zile hazijafika. Unaona? Hiyo ni challenge moja ya hapo kwa retail.
Retail.
Saa zingine mahali tunauzianga sometimes unaweza pata kama for example sasa hivi vile kunanyesha, unaweza pata kumenyesha sana. Unaona?
Yeah.
So mnashindwa kwenda tena kuchukua magunia kuja kufungua hapa, noma. Na bado kuna challenge ingine pia, kuna wale tu customers wako, unaona? Ukifungua, kama nimefungua sweatpant leo akuje anunue sweatpants nne, sweatpants zingine nikifungua si huyo hatakuja. Honestly, ako na sweatpant already, ako na nne. So unaona anakuja tu kukaisha hapo.
Ako na enough.
Saa zingine tunakaukiwa. Kuna saa zingine hata sometimes on a normal day unaweza make sales tuseme za 4000, 5000 hivyo, lakini sasa saa zingine ile time yenye already the royal customers washa buy, saa zingine unaweza make two so 500 thou hivyo, unaona? Inakuwa challenge hiyo sana.
Oh. Wow. Unafanya kazi poa sana ya kujituma. Nataka uongeleshe mtu anataka kuanzisha hiyo biashara.
Okay, mtu anataka kuanzisha biashara ya mtushi. Kitu ya kwanza, step number one, kama una feel free unaweza niongelesha, tutaweka namba. Tutaweka namba, so unaweza niongelesha tuongee mingi. Then kitu ingine ukuwe tu ready. Ukuwe ready for anything juu mtush nayo inakuanga fiti, but saa zingine si guaranteed that utauza kila kitu. For example, usipige hesabu zingine, nitawaelezea hiyo hesabu baadaye. Lakini kuna hesabu zenye tu lazima ufunzwe na mtu mwenye amekuwa hapo. Kama hujaifanya kabisa, unaweza ongea na sisi, tunaweza kuonyesha vile utapiga hesabu yako venye itakupeleka hasara.
Ni myth gani ama assumption watu wanakuanga nayo about mitumba yenye haiko? Yaani kitu watu wanasemanga kuhusu mitumba. Ni watu tu wanasema.
Vile watu husema kuhusu mtumba.
Yeah. Na juu wewe umeexperience hiyo kazi and everything, haiko.
Okay, kuna hii kitu moja watu husema ati unaweza buy bale ya hoods upate umewekewa rags, unaona? Umewekewa ama umewekewa the matangari, unaona? Hiyo nayo ni kitu ni ngumu sana juu unajua ukishajua bale ni gani, bale huwa hazipackagiwi Kenya tena.
Bale ikikuja ikiwa imefungwa, hata wakifungua kurudisha vile ilikuwa inakuanga noma juu inakuanga machine. So ni ngumu sana, ikuangi nini.
So far wewe hujaipatana na kitu kama hiyo?
Hakuna. Zenye ziko ni udanganywe na mwenye anakuuzia, akwambie ni grade A, upate ni grade B.
Ehe, hebu tueleze hizo grade A na B sasa ndio gani?
So grade A, tuanze na grade A. Grade A ni zile zenye mtushi zenye huko majuu maybe hazijatumika ama zimetumika kidogo kidogo sana. Unaweza pata vitu brand, unaweza pata vitu kali, for example, kwa hiyo nini, kwa hiyo bale. Kwa sasa mi huvaa mtushi. Sasa ukicheki kitu kama hii, nimevaa ya mtushi but ni grade A. So hiyo ndio grade A. Inakutolea vitu zenye unaweza fungua hata nazo boutique, unaona? Ni kitu unaweza chukua upige pasi, ulikuwa umechukua na bei ya chini, uuze hata thao na ni kitu reasonable, unaona?
Yeah.
So na grade B nayo, grade B ni kitu yenye imetumika. Grade B imetumika tu, kuongea tu kweli.
Watu wamezivaa kweli kweli.
Na bales za grade B zinakuanga cheap. Zinakuanga cheap sana. Nazo inakuanga kubargain.
So according to grade pia bei ni tofauti. Kuna bei ya grade A na bei ya grade B.
Sana. Kuna difference sana kubwa. For example, ukichukua kitu kama, let's say kitu kama, tuchukue tu sweatpant. Sweatpant ama hood. Sweatpant grade A ni kutoka 13,000. Sasa hiyo ni ya China, ziko pia na countries. Countries bado bei
ina vary.
Tukichukua ni kama China. China ukichukua grade A ya sweatpant unachukua na 13,000 ama 12,500, 12,500. Grade B unaweza chukua hata na 8.
Thousand.
Na pieces ni the same. So unaweza pata na kisa hii grade B nayo ni kubargain, unaweza pata hizo sweatpant ziko hapo. Zingine zimeisha tu, zimeisha tu, ni kazi ziko.
Na hujaipata any challenge hapo sekta ya kuexport, mkiimport, sorry?
Kuimport. Challenges ziko juu the first time ya kuchukua kuimport tulioshwa.
Mlitumia plug mbaya.
Plug alituosha, alituletea mali zenye sio hizo, tukashindwa kuziuza.
Sa ukachoma hivyo.
Actually ziko zinakuanga tu hapo kwa store. Sasa utauzia nani?
Kwani uliletewa nini?
Okay,
Ulikuwa umeitisha nini?
Okay, vitu zenye tulikuwa tumeitisha ni vitu mingi different different. Tulikuwa tumeitisha nini, grade A. Grade A. Sasa unajua history ya kuimport, si ati una import ati tunaongea directly na mwenye ako China. Kuna sasa wale wenye bulk. Hawa wasee hukuja nazo wanaweka kwa warehouse. So ukiongea na wao mzigo zako zikifika, unaenda unachukua huko. So hiyo siku sisi mtu mwenye tulipata hakutu nini, hakutu connect na warehouse direct. Unaona? So yeye alituconnect na alienda akasema yeye ndiye anakuanga kwa warehouse. So ni yeye atatuletea mzigo wapi? Hapa.
Hapo.
So unaona, yeye akaenda akachagua ma grade B, ma grade B, ma grade B zote. Akaleta. So juu tukauzia customer wa kwanza, wa pili akateta, wa tatu akaturudishia mzigo.
Na pia hutaki kuharibu brand yako.
Na hutaki kuchoma. So customer wengine hata unawarudishia tu pesa ingine ya juu.
Oh. So like mko hapa Meru tu ama kuna place zingine unauza hizo bales ama uko?
Okay. Si tuna deliver countrywide. Tuna deliver countrywide. Lakini sasa store tuko nayo moja saa hii.
Ya hapa.
Store ni moja iko Meru, Meru Town.
Meru Town.
Tumeweka tu hapa town. Of which later tunataka kuingia Nanyuki na Timau, kuna place inaitwa Timau. Tunataka kuingia hapo.
Timau iko before Nanyuki, si ndio?
Before Nanyuki, tunataka tuingie hapo.
Oh.
But delivery ni countrywide.
Yeah. Okay. Hiyo ndio part ya mitumba. Kuna kitu unaweza taka kuongezea kwa hiyo sekta ya mtumba? Waambie hata wakusupport.
Okay. So hapo kwa mtumba watu wajitume. Watu wajitume. Ule mwenye anataka kuanza, ni biashara fiti. Ina work poa na sisi kazi yetu ni kukuguide. Kuna watu wengi sana hapa, hata comrades tuko na more than five wenye ni sisi tuna supplyanga. So Ningeongeza tu watu wajitume tu, Watu wajitume.
Watu wajitume. Aside mitumba sasa biashara, we you are also a leader. Si ndio? Yeah, how do you feel? How leadership imekuwaje on your side?
For me leadership imekuwa tu fiti. Na hatujaanza saa hii, unajua ilikuwa inaanza tu kiasi kiasi tu ukiwa mdogo, unaona?
Yeah.
Pale primary umeenda pale, mwalimu ameona, sijui ameona kaa wewe ndio mtiaji, akakupea ukuwe prefect.
Prefect. Ndo akaweze kucontrol.
Niweze kucontrol class. Sijui kama watu wenye tulikuwa prefect, sijui kama tulikuwa watiaji. Lakini hiyo ilikuwa tu leadership imeanza hapo.
Yeah.
Unajipata kwa groups saa zingine wewe ndio leader, unaona?
Yeah.
Fika high school hivyo hivyo. Hivyo sasa ikakuja hadi hapa campus.
Wamentionie position una lead sai.
Currently niko na positions mbili.
Yeah.
Ya kwanza ni mimi ni ama the chairman of the Equity Leaders Club hapa Meru University. Equity Leaders Club ni hao wenye tulikuwa sponsored na Equity tukiwa high school.
Yeah.
Na wenye wasee wenye tulipata A's na A minus, top top students wenye wanachukuliwanga na Equity wanafanya internship. Sisi tulifanya hiyo internship, tukakuja tena hapa campus, tunashikana a group. So kwa hiyo group mna have tena mnakuwa na leader. So mi ni huyo leader sasa huyo.
Yeah.
Then niko na position ingine, the secretary general kwa
MUCSA.
Oh, MUCSA. MUCSA ni Mount Kenya.
Mimi ndo nakukumbusha. Ni Meru University Central Kenya.
Okay.
Yeah, si ndio? Student Association.
Ndio, yes.
Yeah. So tukimalizia, ningependa ushout out kwa marafiki zako. Yeah.
Oh, so marafiki zangu nitasema tu circle. So tuko na Edwin we Edu G.
Yeah.
Na tuko na Charles engineer pale. Na tuko na Francis. Hao ni marafiki wangu sana wenye tunafanya nao job.
Yeah.
Na tuko pia na Stano. Yeah.
Okay. So alafu wape social media handles, place wanaweza kakufikia.
Social media unipate hapo kwa TikTok, Luku Best Bales. Na Facebook Kamau Waweru.
Yeah.
Tunaweza ongea hapo, ndio mnaweza nipata. Namba ya simu.
Unaweza isema.
Pia unaweza nitext pale WhatsApp. Naweza kupea namba yangu ni, Jesus, hii imeenda.
And sema tu. Iseme.
Okay, 0111 561 781.
Yeah. So asante sana kwa kukuja. Yeah.